Moja ya video ambayo ameiposti Lavalava kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameposti video akiwa na mpenzi wake. Kama nilivyoendelea kuwajuza kila muda, ninawaambia leo ni siku ya wapendanao. Leo ni siku ambayo kila mmoja anatamani amposti mpenzi wake, lakini yeye Lavalava ameposti video hii katika ukurasa wake wa Instagram akiwa na kipenzi chake, wakiwa zao Kigamboni, wakiwa wanafurahi maisha, wakikisi, wakikumbatiana, wakipigana madenda. Da, moja ya video ambayo watu wengi wamekuja wakaizungumzia, kweli huu ni upendo wa dhati. Lavalava akiwa na mzungu wake huyu ambaye amekuwa akionekana naye mara kwa mara. Lakini video hiyo hiyo ambayo imepostiwa na Lavalava imepostiwa tena na Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram. Juma Lokole yeye caption yake ambayo ameiandika imekuja kidogo kuwachanganya watu wengi. Ni kwa nini Juma Lokole amemuita bibi mpenzi wa mtu? Eti Lavalava, eti wanagawana, Lavalava na mpenzi wake wanagawana mapengo. Kweli jamani, eh? Juma Lokole ni kama vile amerusha povu kwa Lavalava, lakini ndio hebu twende tukatazame moja ya video hii hapa ambayo imepostiwa na Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tukirejea tutasoma, tutaangalia Juma Lokole aliandika nini. Nafikiria umetazama moja ya video ambayo imepostiwa na Lavalava na Juma Lokole kwenye ukurasa zao za Instagram. Lakini Juma Lokole yeye alikuja akaizungumzia moja ya video hii, Lavalava akiwa na kipenzi chake wakiwa ni kweli bana, maisha haya tuachie wapendanao. Huyu hapa Juma Lokole yeye alikuja akaandika caption yake safi kabisa, akaweka emoji za kucheka na akasema hivi, kibibi chake mwenyewe, kibibi chake mwenyewe hataki shida, akaweka emoji za kucheka. Lavalava wanagawana mapengo tu hapo. Oh, wanagawana mapengo tu hapo, yani mtu na mpenzi wake wanagawana mapengo tu hapo. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakashuka kwenye uwanja wa komenti, wakaandika komenti zao nyingi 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 sana, na sisi tukasema tutazipitia komenti hizo, wamezungumzia nini. Huyu hapa alikuja akasema hivi, mbona hata sioni bibi mzuri tu mwenyewe, wife material. Mbona hata sio bibi mzuri tu mwenyewe, alafu ni wife material. Pia hapa yeye naye alikuja akasema hivi, mbona kama hiyo pochi haiweki pembeni, kwani hamwamini Lavalava Lafalafa? Ila alikuwa anamaanisha Lavalava, lakini yeye aliandika Lafalafa akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaandika komenti yake akasema hivi, upendo hauchagui, kikubwa ana amani na furaha kuwa naye, itoshe jamani, mwacheni enjoy life is too short. Kikubwa ni amani na furaha. Itoshe kusema mwacheni enjoy maisha yake, maisha yenyewe ni mafupi haya. Lakini huyu aliweka emoji za kucheka akasema, we Juma mshenzi, ama mbona demu piskali kabisa hiyo. Lakini huyu hapa, pochi jamani imechakaa, ehe, mdomo koma, akaweka emoji za kucheka. Oh, umeshachunguza na pochi jamani. Oh, watu wachokozi sana hawa. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi, mnamuingilia Lavalava, but imagine mmeshinda hilo bongo celebration, waliokuwa na mahusiano na wazungu Sterling with Sala na Konde. Lakini we mchawi pia, pita huku, wewe ni mchawi pia, pita huku. Yani Juma ni mchawi kwenye mahusiano ya Lavalava na mzungu wake, apite huku aelekee kwenye moto kabisa, akaweka emoji za kulia. Lakini kila anachofanya hakimtrendishi, maskini ya Mungu, akaweka emoji za kulia. Mbona kugawana mapengo, akaweka emoji za kucheka. Lakini ila wewe mbona sio kibibi jamani, lakini biti iendelee jamani. Lakini huyu hapa, kwa hiyo mmegoma kununua mabegi, Kwa hiyo kumbe hii ni tangazo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kibibi cha kizungu kiliopoteza pasipoti. Kibibi cha kizungu kiliopoteza pasipoti yake. Huyu mwingine alikuja akasema yani kaposti ila hata watu hatushtuki, akaweka emoji za kucheka. Aliyomchawia kamuweza, sio tu kwa mziki hadi mahusiano. Aliyomchawia kamuweza, sio tu kwenye mziki hadi mahusiano, akaweka emoji za kucheka. Lakini namkumbuka Makabila, mchawi umefanya hata Lavalava aimbe hivyo aonekane. Lakini safi sana. Huyu hapa mwingine alisema ningejua kuwa shehe na saluti kwenye kuandika hivi herufi ingecheza sana kabisa, lakini kashapotea maskini huyu Juma Lokole. Wewe mchokozi, vibibi vitamu hivi jamani, kugawana mapengo mbona maskini bibi ila miaka 90 hilo eti jamani. Lakini huyu hapa, kama wewe ulivyoona kibabu chako hutaki shida, kama wewe ulivyoolewa na kibabu chako hutaki shida. Lakini nani kaona mkobo ulivyopauka. Lakini huyu hapa, alafu mbona kama anaigiza. Lakini huyu hapa, kuimba kumemshinda huyo, uchafu mtupu huo, mbona ana mapengo. Lakini huyu hapa, we unamtesa mbona. Lakini Juma sasa mbona kibibi jamani. Lakini wazungu watamu sana, na especially ukiwa na zebra wanapiga kelele tamu mno ya huchoki hapa tuachane napo jamani. Alikuwa anamaanisha huyu nini? Ila Juma mchokozi wewe. Lakini kibibi mwenyewe amekamatia pochi kwa pani kama Lavalava atamuibia vile. Lakini wanaume wa kibongo wezi, mbona haachi kipochi chake? Wanaume wa bongo jamani, mnaonekana ni uwezi, haachi kipochi kibibi. Lakini mpenzi msikilizaji wa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele gusa mara moja, tutakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza pindi tunapokuwa hewani. Asante.